Jeshi la polisi mkoani Njombe linawashikilia watu 21 kwa tuhuma za kuhusika na biashara ya dawa za kulevya na umiliki wa nyara za serikali. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Njombe, kamanda wa polisi mkoani humo Prudensiana Protas amesema kuwa watuhumiwa hao wamekamatwa katika operesheni inayoendelea ya kupambana na dawa za kulevya. Tatu Abdalla anaripoti kamili.
Katika operesheni maalum ya kupambana na biashara haramu ya madawa ya kulevya, jeshi la polisi mkoani Njombe linawashikilia watuhumiwa 16 waliopatikana na madawa ya kulevya. Akizungumzia operesheni hiyo, kamanda wa polisi mkoa huo Prudensiana Protas amesema jeshi la polisi limekamata misokoto ya bange pamoja na mimea ya bange katika shamba la hekari 5 wilayani Makete.
Yeye alikuwa ameotesha bangi kiasi cha ekari 5 na alikamatwa shambani kwake akiwa anavuna kama mnavyoona. Lakini katika shamba lake hilo la ekari 5 tuliweza kulifyeka na kuziteketeza, na katika hilo shamba lake alikuwa ameweka mabomba kama mnavyoyaona pale kwa ajili ya kumwagilizia hiyo bangi yake. Lakini vile vile tuliweza kumkamata mtuhumiwa huyu, yeye alikuwa na kete 91, na mtuhumiwa mwingine tulimkamata akiwa na kete 21 pamoja na bangi nyingine katika kitanda kama mnavyoiona, na watuhumiwa wengine ambao kete zao ni kama hivi mnazoziona, na walikuwa wengine wanatumia hizi karatasi za rizla kwa ajili ya kuandaa kusokota bangi zao.
Kamanda Protas amesema jeshi la polisi pia limemkamata Fausta Kihaka, mkazi wa Njombe mjini, kwa kosa la kukutwa na suruali sare ya jeshi la wananchi JWTZ pamoja na kofia ya jeshi la zimamoto, lakini pia na kumkamata Pasco Mwinuka akiwa na ngozi ya chui.
Tumeweza kumkamata mtu mmoja aitwaye Fausta Kihaka ambaye yeye ni mkazi wa Nazareti hapa mjini Njombe akiwa na sare ya jeshi la wananchi, suruali kama mnavyoiona, suruali ya jeshi la wananchi wa Tanzania JWTZ, lakini na kofia ambayo ni ya jeshi la zimamoto. Katika mahojiano, mama huyu alidai kwamba hii suruali alinunua na hii kofia aliokota. Vile vile tuliweza kumkamata mtuhumiwa mmoja aitwaye Pasco Mwinuka akiwa na ngozi ya chui kama mnavyoiona, ni ngozi nzima. Naye tuliweza kumkamata, tunaendelea kumshikilia.
Aidha, kamanda wa polisi Protas ametoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Njombe kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi katika mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Tatu Abdallah, TBC, Njombe.